Naam, karibu ndani ya Mshikemshike Viwanjani. Ni siku, wakati na muda mwingine wa kuendelea kuangalia masuala ya michezo, lakini ni muhimu kukumbushana umuhimu wa kuchukua tahadhari kwa ugonjwa huu wa corona COVID-19 ambao umeendelea kuwa tishio duniani. Na leo hii ndani ya kipindi hiki cha Mshikemshike Viwanjani tutakuwa na mada ambayo inaangaza au kuangalia baada ya janga hili la COVID-19 kuingia duniani, hapa nchini na sehemu nyingine duniani, wana michezo wameathirika vipi kutokana na janga hilo katika mambo mengi ikiwamo mapato. Hayo yatakuwa ni mambo makuu ambayo tutazungumza leo nikiwa na wachambuzi Ally Mayay Tembele pamoja na Rashid Seif. Habari za saizi?
Salama wala.
Mafuriko ni kote kote.
Mafuriko sasa hivi ni pande zote.
Ndio.
Hakuna mtu ambaye mafuriko haya hayamkuti. Kwa hiyo ni mafuriko ambayo yanakwenda pande zote.
Rashid.
Mtihani, cha muhimu ni kuchukua tahadhari, kufuata maelekezo ambayo yanatolewa na watu wa afya.
Ndio.
Na vile vile muda wote kuzingatia zile mambo muhimu ambayo tunaambiwa tufanye, tuoshe mikono yetu. Kama hakuna lazima ya kutoka ukazunguka hapa na pale, baki nyumbani.
Lazima kwenye mijumuiko.
Wewe ni mazoezini?
Eh?
Ufanye mazoezi?
Mazoezi nafanyia ndani.
Ndani nyumbani.
Ndani.
Mazoezi sasa hivi ni kufanyia nyumbani.
Basi ngoja tujifunze mengi. Kwa mada yetu ya leo, kama ambavyo nilizungumza hapo awali, tutakuwa tunagusia masuala mengi na nadhani kwamba itakuwa ni vyema sasa tuianze hii mada kwa kuongea na nyota wa zamani wa klabu ya Simba ambaye anakipiga katika klabu ya Slavia Mozyr ya nchini Belarus, ambaye amesema kuwa ugonjwa wa COVID-19 umeathiri dunia kwa kiwango kikubwa kutokana na kusababisha shughuli zote za michezo kusimamishwa ikiwamo swala lakini kwa upande wa Belarus ligi bado inaendelea. James Kotei yupo online sasa hivi, tuendelee na tujenge naye moja kwa moja na tueleze kwa sasa hali ipo vipi na wanapambana vipi na virusi hivyo vya COVID-19. James.
Yeah, this is a very difficult moment for everyone, even the sports fans and we the sportsmen, because as a sportsman, if you don't train for at least a 3 days or 4 days, you are being affected where the level of your performance comes down. So this COVID-19 situation is a lot, and it's giving a lot of pressure on the footballers and the sportsmen, because you can't exercise a lot because you are being asked to stay home. You are being locked down. So it's affecting us seriously. But as my president said in Ghana, we know how to bring the economy back, but we don't know how to bring life back. Life also is important right now to respect our fans and everybody so that we get rid of the virus, so that we all enjoy the free movement in the society.
Now, James, now you're new in Cyprus with your new team. I don't know so far how many games you've played there, but how is the situation in your team?
Sorry, I'm in Belarus now.
Yeah, in Belarus. How is the situation in Belarus right now?
Yes, For Belarus, there is a cases here where they have the virus. I heard even they have 76 cases. But there is no shutdown. We are still training, and the league just started. We played only 2 games.
Wow.
So for them, I don't know why we are still training and we are still having some movement. Only today I got notice that the big mall has been closed because now they are being realizing that the situation is getting worse. It's spreading. So I think maybe very soon we're going to have a lockdown.
So my question to you, James, how do you see other players around the world with this COVID-19 and the cut down of their salaries?
Oh, thank you very much. Some part of the world, the kind of salary maybe some people are getting. Some have a higher wages, some part of the world, some also have a lower wages. And some people here have been asked to have a cut down of their wages or salaries, at least maybe for 70% or 30%, it doesn't affect them much. Because for those areas, most they depend on the gate fees or fans trooping into the stadium. They depend on much. So now the The game is not going on or the soccer has been put on hold, they can't get that much of that money to settle them. So they have to at least talk to them amicably to have a wage cut, so that because we are all human, and if we have been told we have a wage cut due to this, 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 and that, we are also human as a professional players. We will think about the club and say, okay, fine, for 1 or 2 months, okay, we can also have an amicable situation and so on.
Okay. Now, thanks a lot, James. But at the end of the day, some people here on social media keep on asking, you are the Iron Man, the engine. You were the engine of Simba. I know you feel like this question will be coming over, but are you coming down to play for Simba anytime soon? Or like what we heard that you'll be coming for Yanga in the next season?
Sorry, you said I'm coming to Yanga?
Yeah. There are some rumors that you'll be playing for Yanga in next season, or you're coming back to play for Simba.
For this question is a very huge question for me. There's a whole lot of social media rumors going on and here and there. But for now, I'm playing for Slavia Mozyr now. But I can say I'm playing for Slavia Mozyr now. But I respect for Simba fans, and it's in the blood. They love me and I love them. So I just wish everybody well. Let nature predict what God has for us. It will definitely show up one day.
Okay, what's the last word for Simba fans? What do you remember? The moment and the slogan. Do you still remember the slogan for Simba?
Nguvu Moja, I do remember. Tanzania is a very nice country, and then not just me playing there. Football is a game of passion, and the way the love we have in there. Some people will say maybe it's Tanzania football, maybe it's not in the higher level or not that. Even honestly speaking, when I went to South Africa, what has made their football maybe on the map or project their exposure, how the cameras and everything. But when we talk in terms of the game, how Tanzania football have been playing, the power game, how movement, everything is going, you can see that the football is also higher. It's just some little this thing. So the passion the fans are giving, supporting their football is something awesome. Imagine we play in the 60,000 capacity. They all come. At times they come and sleep there and they watch the game the next day and just go back from where they are coming, Mwanza or I just love them. I just love the spirit they have. And then I say Nguvu Moja to everyone.
James Kotei, Shepherd huyo akiwa anatueleza mengi akiwa kule Belarus. Na hili linanirudisha sasa kwa Rashid pamoja na Ally Mayay. Ali, tumemsikia James Kotei akiongea masuala mengi sana, uwepo wake kule Belarus, jinsi wanavyoichukulia hii COVID-19 mpaka hivi sasa. Mambo bado yanaendelea kama kawaida, ligi inaendelea, lakini pia James ameweza kugusia mambo mengi sana ikiwamo hata soka la hapa Tanzania na lile ambalo tunaliona liko bora zaidi la kule Afrika Kusini.
Unajua, mchezaji yoyote ambaye imeshathibitika, ingawa sio haijaandikwa kwenye tafiti ili kuweza kuthibitisha, kwa sababu mara nyingi ili ripoti iwe official inatakiwa aga ifuate misingi ya kufanya tafiti, iwe scientifically kwamba imefanywa research na kuweza kupata majibu. Lakini ukiwauliza tu wachezaji karibu wote ambao wametoka katika nchi mbalimbali za bara la Afrika ambao wamecheza soka la Afrika, kila mtu anapenda mazingira ya soka la Tanzania, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo kama vilivyozungumza Kotei ni passion ambayo washabiki huwa wanaonyesha kwa timu na kwa wachezaji, yani mapenzi walionayo. Hata wakati ule nakumbuka nani alikuja, of course hata Basio Maximo alisema passion iliyoko hapa kwa Watanzania. Kuna wakati kama nakumbuka achilia mbali walikuwa wanajaa, kuna wakati alikuwa anamzomea, kuna wakati fulani wakati anamchukua alikuwa anataka kutokumeta Kaseja.
Ndio.
Wakati ule alishawahi kudefine akasema kwa passion walionayo wa Tanzania ni miongoni mwa vitu ambavyo vinavutia.
Kwa wachezaji hadi makocha, kwa sababu wanajua kwamba wana mapenzi. Kwa hiyo kwa anachozungumza Kotei anathibitisha kwamba Watanzania ni watu ambao wanapenda mpira, ndio sababu wanazungumza uwanjani watu wanajaa 60,000, alafu mapenzi ambayo wanaonyesha akienda Mwanza, na especially kwa sababu yeye amechezea Simba, moja kati ya timu hizi kubwa, Simba na Yanga. Ukienda sijui Mwanza, ukienda Kagera, ukienda Mtwara, ukienda Lindi, ukienda Morogoro, ukienda Songea, utakuta mapenzi ni yale yale. Mtu ambaye hata hana kitu yuko huku anakutana na mtu alafu anamwambia anamsimamisha mtu, anamuona maskini labda huku amsaidie, lakini huyu mtu anatoa shilingi 1000 kumpa, shika hii 1000. Sasa shika 1000 inabidi apokee tu, kwa sababu ndio mtu katoa hela hiyo kwa mapenzi yake kwa mpira na kwa timu ambayo nani.
Zawadi yake.
Kwa hiyo sasa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo Kotei vimemvutia. Kwa hiyo mara nyingi wachezaji hata hawa ambao wakimaliza kucheza unaona wako hapa ni kwa sababu ya mapenzi, passion ambayo wachezaji amini wa Tanzania huwa wanaonyesha katika mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo Kotei anathibitisha kwenye swala la COVID-19, kwa kweli athari ni kubwa. Athari ni kubwa kwa sababu hata unaangalia, unajua at the end of the day hakuna ligi ambayo mtu anacheza ligi ndani peke yake. Unacheza katika taifa lako ili upate ubingwa, then ufunguke, ucheze michuano ya UEFA, ucheze michuano ya CAF. Sasa at the end of the day kuna mataifa mengine yamefunga, mataifa mengine. Kwa hiyo hata akipatikana bingwa, tuombe tu Mungu hili janga liishe mapema, kwa sababu hata akipatikana bingwa, ushindani utakaokuwepo katika mashindano hayo pengine labda ya UEFA au kwa hapa kwetu CAF Champions League, huo ushindani kwa kiwango fulani unaweza usiwe kama vile ambavyo tunatarajia, kwa sababu wamezungumza hapo kwamba ni vigumu kwa mchezaji kukaa siku 3 au siku 4 bila kufanya mazoezi. It's obvious kiwango kitashuka. Hali kadhalika mchezaji bila kucheza mechi. Yaani leo hii ukikaa wewe mchezaji ambaye ulikuwa unacheza mechi, upo kwenye peak performance, alafu yani maana yake hichi kipindi ni kama pre-season. Ukakaa muda wa mwezi mzima unafanya mazoezi, tena mazoezi yenyewe ni ya peke yako, sio mazoezi ya timu. It's obvious by the time mnarudi uwanjani kucheza kama timu haiwezi kuwa katika kiwango kile kile. Kwa hiyo hata kocha atakuwa tena anaanza kama vile pre-season, kwamba anaanza kwanza kujenga physical fitness, baadaye ndio anakwenda kwenye tactic. Kwa hiyo ni moja kati ya madhara ambayo kwa kweli huko mbele yatashusha sio performance ya mchezaji bali hata performance ya timu. Kwa hiyo by the time timu zinarejea yatakuwa tena ni kama pre-season ambayo lakini haikuwa na muda, kwamba kocha anaweza kawa labda la wiki moja kwa ajili ya kuiandaa timu kwa ajili ya kumalizia msimu ambao utakuwa unamalizika.
Naam, katika hili Rashid, kabla sijakupa uanze kuongea kitu kingine hapa, tumezungumzia swala hilo na tumemsikiliza mchezaji James Kotei, raia wa Ghana ambaye alikipiga hapa nchini Tanzania. Lakini Afrika Kusini ni moja kati ya nchi ambazo zimeathirika sana na COVID-19.
Na COVID.
Na nafahamu kwamba jirani ya Afrika Kusini kuna nchi ya Botswana. Si ndio? Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja hapa hapa. Kuhusiana na Botswana sasa ngoja nikwambie kitu na kitaweza kuwa na mchango mkubwa. Na kuna kiungo Mtanzania anayekipiga katika klabu ya Orapa United nchini Botswana. Huyu ni Abdallah Hamis, kama mchezaji ambaye alikuwa anakipiga pale Kenya alafu akapata timu. Lakini Abdallah yuko kwenye line. Hebu tumuulize sasa, wewe kwa upande wako hapo Orapa United, mada yetu umeisikiliza, unadhani nini ambacho kimekuwa au kinaathiri wachezaji kutokana na janga hili la virusi vya COVID-19?
Kwanza niseme kabisa tunashukuru Mungu. Hali mpaka sasa Gaborone walikuwa tu wanamhisia mtu mmoja mpaka sasa, na mpaka sasa tunaona amesha recover. Lakini ukifuatilia katika athari za sisi kama wanamichezo tunaathirika kiasi kikubwa sana, kwa sababu unajua miili yetu sisi kukimbia mazoezi labda masaa 3 mpaka 4, lakini sasa unafanya mazoezi ukiwa nyumbani, huwezi ukafanya kama vile mnavyofanya mkiwa na group la timu. So ni athari kubwa sana, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunaendelea kupambana. Lakini pia vile vile tunasema tunashirikisha Watanzania wote, wanadamu wote kwa ujumla, maana hili ni janga la taifa. Kila mmoja aweze kumwomba Mwenyezi Mungu kwa pati yake na aweze kufanya maombi kwa bidii ili Mwenyezi Mungu aweze kutunusuru na ugonjwa huu.
Naam, Abdallah, labda kwa hapo Botswana, muda gani sasa mmeweza kupewa tahadhari na tayari mshaambiwa msiende barabarani, mbakie ndani?
Ndio, sasa ni takriban wiki 3 toka tumesitishiwa mazoezi na tamko rasmi lilitoka na Wizara wa Afya wa Gaborone mpaka tarehe 24 mwezi wa tarehe 28 mwezi wa 4 nadhani ndio itakuwa inaisha huko.
Okay.
Sasa vipi hapo, mko karibu zaidi na Afrika Kusini, nchi ambayo inaonekana kuathirika zaidi na Botswana kuna wachezaji pia wanaotoka kusini Afrika Kusini ambao wanacheza hapo na wachezaji wengine wa kigeni. Vipi kwa wanamichezo wa kigeni, hali iko vipi?
Kubwa lililopo mpaka sasa na wasiwasi uliopo katika serikali ya Gaborone ni kwamba wanahofia sana kwa sababu ukaribu wao na South Africa, ukaribu wao na Zimbabwe, ukaribu wao na Lesotho, ukaribu wao na Malawi. Ni nchi ambazo ziko karibu sana kutoka Orapa kwenda katika nchi hizi hapo. Ndio maana wamejaribu kuweka vikwazo ambavyo vitakuwa vinavishawishi watu ambao wanaingia katika nchi. Mpaka sasa mimi nimeshindwa kusafiri kurudi nyumbani kwa sababu ukizingatia boda zote wamezifunga. Na hii ni kwa sababu tu ya tahadhari, na ukizingatia Gaborone ni mji mdogo na unakuwa na mashabiki, unakuwa na population ndogo tofauti na Tanzania.
Naam, shukran sana Heri Amen Abdalla kwa hilo, na sasa ninarudisha kwako. Nilisema kwamba nitaunganisha hiki tukisikia Kotei alichokiongea, lakini tuko hapa jirani na ni mchezaji huyu Mtanzania anazungumza kile ambacho kiko Gaborone na yale ambayo wachezaji wanaathirika hivi sasa kutokana na COVID-19.
Ya, ukimsikiliza Abdallah, ukimsikiliza Kotei, wote wametembea katika njia moja. Kotei anazungumza athari ambayo anaipata yeye kama mwanamichezo kwenye mwili wake, kwa maana anakosa yale mazoezi ambayo alikuwa ameyazoea mara kwa mara kuyapata, na obvious ile ni field yake ya kazi, na ili aendelee kuwepo katika level ya efficiency hali ya juu ya kufanya kazi, lazima awe anafanya mazoezi. Sasa kama mazoezi hayapo, tayari kuna kitu kinapungua katika mwili wake, na ndicho ambacho amezungumza pia Abdallah Hamis. Anazungumza of course wanafanya mazoezi nyumbani, lakini sio sawa ambayo wangekaa wakakaa na mkufunzi wa masuala ya physical fitness akakaa akawaelekeza, ama mwalimu akawapa programu yao ya kuwafanya miili yao ibakie katika hali ya kawaida. Unaona kuna athari ambayo wachezaji wanaipata, ndio maana ukirudi kurudi kulinganisha na kwenye mada, athari ya COVID-19 kwa wachezaji mojawapo ni hiyo. Hata kama itamalizika, watakaporudi itaathiri performance yao ndani ya uwanja, kama alivyozungumza Brother Ali kwamba hii ni kama vile pre-season, kwa maana wachezaji wapo kwenye mapumziko. Ukirudi lazima uandae kuingia kwenye michezo. Kwa maana kuandaa kwenye michezo lazima ichukue muda. Ndio maana unajiuliza hata kama athari itamalizika, hii athari ya COVID-19, je, ni muda gani ambao dunia itapitia kwenye eneo la kusahau athari ambayo imetukumba kwenda kwenye maisha ya kawaida? Kuna kipindi ambacho inabidi tuanze kukiadapt. Ndio mazingira ambayo unayatazama kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo umemuelewa kwa asilimia kubwa sana, na ukimtazama mentally anafata maelekezo, yani ana ile awareness kwamba huu ugonjwa ni hatari. Amekaa nyumbani, amesikiliza, ana tamanio la kurudi kwao, lakini kwa kuwa pamefungwa boda zote, inabidi atulie alipo. Kwa hiyo namuelewa, ni kijana ambaye amekuwa kiakili na kimawazo, kikubwa aendelee kufuata program za mazoezi kama mchezaji.
Na umeongea swala la msingi sana kwamba anaonekana yuko focus kwa kile ambacho serikali ya Gaborone imekizungumza kuhusiana na ugonjwa huu. Bado tupo ndani ya Mshikemshike Viwanjani na mada yetu leo hii ni ugonjwa wa COVID-19 umeathiri vipi wanamichezo hapa nchini pamoja na maeneo mengine duniani, hasa kimapato, pamoja na wale ambao wanahusika na masuala tofauti katika viwanja vya michezo. Hii ni Mshikemshike Viwanjani. Tupate matangazo, tutarejea baada ya muda mfupi. Tumerejea ndani ya Mshikemshike Viwanjani, na kama ndio unafungua TV yako kwa hivi sasa, kipindi ndio hiko na mada ya leo hii inazungumzia kuhusiana na kuathirika kwa wanamichezo kutokana na COVID-19. Wanamichezo wengi huko duniani pamoja na hapa Tanzania wameathirika vipi kimapato. Lakini sasa hebu turudi hapa na nadhani itakuwa bora zaidi Ali pamoja na Rashid tuangalie, kwa sababu nasema kwamba na sisi pia tunao wana michezo. Tumezungumza na michezo, lakini tunaona michezo ambao pia wameenda kwenye rank ya juu kimataifa. Na hii itakuwa na mambo mawili pamoja na swala zima la COVID-19, lakini pia nafikiri mtakuwa mmesikia habari ile ya Boxrec kushusha ile rank ya bondia Hassan Mwakinyo. Naam, Ugonjwa wa COVID-19 umeathiri wanamichezo wengi duniani, ambapo kwa hapa Tanzania bondia Hassan Mwakinyo ambaye alikuwa na pambano nchini Ujerumani, pambano hilo lililazimika kusogezwa mbele kwa muda usiojulikana. Sasa kwenye line naye meneja wa Mwakinyo Huzeifa Manwar. Huzeifa, tuambie mmeathirika vipi baada ya pambano lenu nchini Ujerumani kusogezwa mbele kutokana na mlipuko wa COVID-19?
Naweza nikasema psychologically inaweza ikawa limemwathiri kwa sababu ni jambo ambalo tunakaa chini tukawa tunalijadili na kulidiscuss. Lakini kwa upande mwingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kwani si kama ni hali ni ngumu kiasi hicho cha kufanya, kama ukiacha kupigana ina maana utakuwa huwezi kuendesha maisha yako. So sio hali ya namna hiyo.
Okay, na kwa mabondia ambao wewe unafahamu kwamba Tanzania kumekuwa kuna ngumi mpaka nyingine zinapigana katika baa za vichochoroni ili mradi mtu aweze kupata kipato chake cha siku kwa ajili ya familia.
Ni kweli.
Athari hiyo unaionaje?
Ni athari kubwa, changamoto ipo, ni athari kubwa na ni wengi sana ambayo wataingia kwenye depression kwa sababu kuna mtu ambaye hana kazi tofauti na kupigana ngumi peke yake. Ina maana ngumi peke yake ndio inamuingizia, ina maana hana labda kusema na kipato cha pembeni kitaniingizia tofauti, yeye anaangalia ni pande lini ulingoni ili niweze kupata kipato. So ni kweli watu wataathirika, actually wana michezo watakuwa wameathirika sana.
Tukichukua kwa mfano hapo katika gym ambayo wewe unamiliki pamoja na vijana ambao mko nao, ni wote ambao wanaendelea kufanya mazoezi au mmebadilisha mfumo wa kufanya mazoezi kutokana na athari hii ambayo inaikumba dunia?
Ndio. Ni mfumo umebadilika mzima wa kufanya mazoezi. Yaani mfumo tunaotumia ni tofauti mfumo ambao tulikuwa tunafanya mwanzo, kukusanyika tukiwa tupo wengi na kufanya mazoezi kwa pamoja, labda chain ya mazoezi. Sasa hivi yani tumekata hiyo, yani tunafanya mazoezi tofauti tofauti, yani kwa muda tofauti.
Naam, sawa. Sasa hebu tuende kwenye hili ambalo limeshtua kwa kiasi kikubwa na hasa Watanzania wanaomfuatilia bondia Hassan Mwakinyo, hasa tukiwa katika mapumziko haya kutokana na janga hili la COVID-19. Ukiangalia rekodi za mabondia za dunia leo imeonekana ghafla bondia Hassan Mwakinyo ameshuka kwenye ile rank, na wengi wamekuwa wakijiuliza, lakini wewe ni meneja, lazima utakuwa na jibu. Je, ni kweli au mitandao imechezewa?
Naweza nikasema usually kawaida hivi vitu huwa hufanyika kila mwaka, yani na kufanyika hivi vitu ni hivi, si kama wanakuwa wachezaji wametolewa au wanashushwa wanapandishwa, hapana. Ni system automatically huwa inaji update. System ikiji update mara nyingi vikiwa vina update, kabla update haijaisha unaweza ukakuta mabadiliko mengi yanajitokeza. So haya ni mabadiliko ya system ambayo inaji update, na hii si mara ya kwanza, ishai kutokea namna hii, na tushashirikiana na sehemu husika kama commission ina taarifa, tushakaa chini na commission, tushajaribu kuwasiliana na watu wa BoxRec. So commission ina details zote la hili swala, na si kama ameshuka, hapana. Ni mfumo umejitokeza kwa sababu sasa hivi watu wameshindwa kufanya mapambano, so BoxRec imekaa idle, so imetumia nafasi kufanya huu mfumo ili tuji update, yani BoxRec iweze kuji update. So kwenye updates mabadiliko yanatokea kwa sababu ni jambo ambalo ni la computerized na linapanda na kushuka ili kuweka mambo sawa. So ishawahi kutokea mara kwanza na hii inatokea tena, so si jambo la kushtusha, Watanzania wawe na imani tu. So hakuna jambo lililoharibika. System ikishakaa sawa, asante, nafasi yake itarudi pale pale, na Mungu ajalie hapo, kama tutapita salama na ili gonjwa, tutarudi kwenye pambano, tutaenda kupigana katika pambano letu ambalo tulitarajia kwenda kupigana tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka huu.
Okay, kwa wachambuzi wa mchezo wa ngumi wanasema walichukulia hilo swala tofauti na ambavyo umeweza kulielezea sasa hivi kuhusiana na swala mtandao. Wachambuzi walikuwa wanasema kwamba kutokana na Hassan kupigana na mabondia wengi baada ya kufanya vema kule nchini Uingereza, kupambana na mabondia ambao walikuwa katika ranki ya chini, inawezekana ikawa ni sababu ya hicho kuweza kujitokeza. Inawezekana hilo likawa linaelekea au lina mwelekeo kwamba bondia kupigana na mabondia ambao wana ranki ya chini na yeye basi kiwango chake kikashuka au ranki yake ikashuka kwenye BoxRec.
Hapana, mimi nakataa kwa sababu haliwezi kutokea jambo kama hilo, na hii mtu kusema, mtu yote anaweza kaongea jambo lolote pasipo yeye kujua undani wa jambo likoje. So mtu kuongea ni huru na mtu anaweza kaongea chochote anachotaka pasipo yeye kujua ukweli uko wapi, na mimi siwezi kumzuia. Mimi ninachosema tu watu wawe na amani na waamini hivyo, kama BoxRec ikishamaliza kufanya update zake, Hassan atarudi nafasi yake ile ile na hakutakuwa na tatizo lolote. Sisi kama sisi usimamizi wa Hassan tunafuatilia na tunalifuatilia kiundani zaidi.
Tuko pamoja na commission pia.
Naam. Ni maneno mazuri sana hayo, lakini kwangu mimi labda Ali na Rashid, kabla hatujaanza kulichambua hili, nadhani tufanye hiki ambacho nimekifikiria, na nadhani sasa nitakuwa ni tayari kabisa, kwa sababu niliona kwamba niungane au nimtafute mtu ambaye anaweza akatufafanulia hii, na nataka tuungane na rais wa WBF Howard Goldberg ambaye anatueleza au atueleze athari zilizopatikana kwenye mchezo wa ngumi kutokana na virusi vya korona kuishambulia dunia, lakini pia nadhani nitaenda mbali zaidi ili kumuuliza kuhusiana na swala hili la kushushwa kwa kiwango cha Mwakinyo.
Well, I think in boxing in general, the virus has caused havoc. Many fights have been cancelled, postponed. It's bad for the boxers, it's bad for the trainers, the managers, the promoters. It's bad for the sanctioning bodies. We have to pay bills like everybody else. But I sympathize really for the boxers who, this is their livelihood. This is where they earn their bread and butter. They train and they work hard, and suddenly there are no fights. No fights means no proper training, no proper eating, no dietitians, no sports nutritionists. And boxers, most people in the world are staying home at the moment just to deal with the virus. So it's put a hold on boxing for several months.
Yeah.
And when boxing resumes, which it will eventually, it's going to take time to get back to normal. And I think the government needs to play an important role when getting boxing back. The economy in the world is in a dreadful situation. Promoters aren't going to find sponsors that easily. Small businesses have closed. People who are self-employed have lost income, lost their jobs, lost their businesses. So we need the government to step up and to say to the boxing people, we're here to help you. Let's get our champions back. Let's get our grassroots boxers back. And it's like starting to walk from nothing again.
Yeah, in South Africa, from Soweto and all over South Africa, I know people love boxing. And as you say, it's a game that really, really loved in South Africa, apart from rugby, I mean, and soccer. So how do the fighters, how do the boxers get with it? Because they depend on it to make their daily lives.
It's a big problem. It's a major problem. Several boxers have contacted me, some of our champions, and said, what's going to happen to our titles? I've told them no, nobody will lose a title during the virus, during lockdown. And they're saying to me, what do they do? And the only suggestion I can give them while you're at home is to just try and keep fit as best you can, keep strong physically and mentally. It's not easy to stay at home. And as you say, some of the townships in South Africa are so crowded. And I know we have similar problems in all over Africa, where you have a couple of people living together in a small area. And how do you train and how do you become mentally or stay mentally strong and physically strong? It's a challenge.
Yeah.
This virus has impacted on the whole world, and we have to get through it. We have to work together. We will get through it. And I'm hoping a little bit optimistically that by maybe August, September, we can have boxing back.
Okay, you talk about the very sensitive thing about the boxer who hold the titles. And I know that in order for you to have a lot of fight, you have to keep it up in a box work so that you can have a lot of fight. So what happened to the guys who didn't fight for long and then their rank, is their rank might be affected by them not fighting?
I don't think it's going to be affected. Well, let me first say it shouldn't be affected because nobody's fighting at the moment. But I've been checking on BoxRec lately, and there are a couple of strange things going on there. People who haven't fought or lost suddenly moving from number 100 to number 50, and somebody moving from 15 to number 90. I know Hassan is one of them whose rating and rankings has been affected.
Yeah.
I can't tell you why. It's a very strange thing because nobody should be moving. It should be just staying the same until COVID-19 is over. So I can't really give you an answer. I haven't spoken to Marina Shepherd.
We're all keeping a low profile, just hoping to deal with what's going on. But strange things are happening. My only advice to fighters at this time would be, it's tough, but it's tough for everybody. Hang in there, keep training, whether it's in your backyard, do your sit-ups, do your press-ups, shadow box, keep fit, because we don't know when this is going to end.
So
But when it does, they've got to be
according to you, Howard, the thing with the BoxRec right now is not usual. I mean, something might be wrong, and the rank is supposed to be the way it is until the COVID-19 is away.
absolutely correct. If nobody's fighting, how can people's rankings change? It's bizarre. I'm sure BoxRec will come up with some reason why. Not sure the reason will be good, but it's crazy. You know, if nobody, it's like a soccer log. If nobody plays in England, Liverpool don't get dropped from first to 10th.
Exactly.
It stays the same until you revert back to the action. And boxing should be the same. So there's strange things happening in the world, and I can't give you an answer on BoxRec. I don't think anybody can.
Naam, nadhani imeweza kugusiwa na nadhani ni kitu tumeweza kwenda, naweza kusema ni back to back. Tumemsikia meneja wa Mwakinyo, lakini pia tumemsikia rais. Huyu ni rais wa World Boxing Federation, Howard Goldberg ambaye yuko kule Cape Town, South Africa.
Boxing Federation.
Naam, sasa tuanze kuyachuja haya. Ali, tumesikia la kwanza na tumemsikia Goldberg, tukianzia na hili linalohusiana zaidi na Mwakinyo
Yani alichozungumza rais wa World Boxing Federation anazungumza kitu ambacho yani kina mantiki. Kwa sababu katika hali ya kawaida Mwakinyo alikuwa apambane, lakini pambano limesimamishwa kwa sababu, kwa hiyo hakuna mapambano yanayopambanwa sasa hivi yanayopigana, hakuna boxing. Sasa alikuwa katika rank ile. How come inakuja kwenye mtandao unamkuta kashushwa rank? Kama pangekuwa kutoka namba 6 mpaka sijui namba ngapi, ameshukaje?
kutoka namba 6 mpaka 80.
Yani how wakati hakuna kinachoendelea? Na ametoa mfano mzuri tu, mfano uliopo ni ule mfano ambao umetoa, mfano wa ligi kuu ya England kwamba
England.
Mbona unigeukia mimi?
sasa hivi wakati ligi imesimama, Liverpool yuko pale juu anaongoza kwa difference ya point hiyo. Lakini baada ya kabla hakuna mechi, baadaye inatoka msimamo mwingine wa ligi, unakuta Liverpool iko chini, pointi 10 zimekatwa, wako chini, wako nafasi ya 6.
Namba point 10 zimekatwa.
Sasa hiyo yani kitu gani? Kwa hiyo ukiangalia unaona kabisa kwamba kuna tatizo kwenye hilo. Kuna tatizo kwenye huo mfumo ambao inawezekana ni masuala ya management, kwa sababu kwenye professional boxing nakumbuka hata kuna wakati ilikuwa kuna figisu figisu nyingi katika masuala haya, na hasa kwenye masuala ya branding. Unajua kwenye mapambano hizi rank huwa zinaamua kiwango cha uwekezaji kwa maana ya investment ambao hawa wafadhili huwa wanaingiza, yani inategemea na wewe rank yako bondia katika nafasi gani. Kwa hiyo kuna wakati kabla hii mifumo haijakaa bado ndio inaanzishwa anzishwa, kulikuwa kuna figisu figisu nyingi sana, kitu ambacho kinapelekea hata mabondia, kuna bondia wengine ambao walishakwenda Tanzania, nakumbuka walikuwa wanakwenda Sri Lanka na hadi ikazungumzwa kwamba wanakwenda kule kwa ajili ya kwenda kupigwa ili kuwapandisha rank wale. Kwa hiyo nasikia tu kapigwa kwa KO knockout round ya 3 ili yule apande. Kwa hiyo kuna figisu figisu hizo ambazo wakati ule ilionekana kwamba kuna wakati fulani zilikuwa zinaweza zika hold water, kwamba ikawa unawasikiliza unaona kabisa kwamba inawezekana kile kinachozungumzwa ni kweli kutokana na vile mambo ambavyo yalikuwa hayaeleweki, lakini katika hili iko wazi kwamba haiwezekani mtu akashuka au akapanda rank wakati ligi imesimama. Ni sawa sawa na msimamo ambao uliotoa rais wa shirikisho la
Goldberg. Naam, ulikuwa unacheka kwanza kabisa pale Tanga ukisikiliza kile ambacho alikuwa anakiongea meneja wa Hassan na baadaye ukawa unagusia maeneo ambayo alikuwa anazungumza Goldberg.
Ya, unajua mpaka rais mwenyewe ameshangazwa na namna ambavyo Hassan ameshuka kwenye rank. Tayari kuna tatizo, na yeye mwenyewe amethibitika, anasema hawezi kukujibu kwa nini, kwa sababu sio kitu cha kawaida. Na bahati nzuri sasa sana kwa watu ambao amepeleka kwa sababu jamii kubwa wanapenda mpira wa miguu, ameenda akatoa mfano ambao unakuwa ni rahisi sana kueleweka. Sasa hivi Simba anaongoza ligi, kule alitoa mfano wa Liverpool.
Liverpool.
Simba anaongoza ligi, alafu ghafla kesho tunasikia Simba ameshuka, yupo nafasi ya 3 ama ya 4.
Ratiba
Ni kitu ambacho kinashangaza while hakuna michezo ambayo inaendelea.
hakuna michezo inayoishi.
Kwa hiyo ni swala ambalo linaonekana system ina matatizo, na bahati nzuri sana ukimsikiliza meneja wake Hassan Mwakinyo anakwambia ni kitu ambacho tayari wamekiripoti Na hopefully kinaenda sasa kufanyiwa kazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaashiria kuna tatizo. Kwa hiyo hili tatizo tusubiri majibu zaidi, litakuja kutatuliwa. Lakini vile vile amegusa eneo ambalo kimapato baadhi ya mabondia wanaathirika hata mentally na physically baadhi ya mabondia wanaathirika. Ndio unaona sasa athari haijakaa tu katika mchezo mmoja, michezo yote athari imetembea. Unategemea kuna sponsors, baadhi ya makampuni ya sasa hivi hayafanyi kazi. Unategemea labda unategemea hawa watu ambao ni self employed waje kwenye michezo walipe, wanunue ticket, bado nao hawawezi kushiriki moja kwa moja. Na ndio maana juzi mchezaji wa Manchester City Kevin De Bruyne baada ya kuwekwa ndani kwa muda mrefu akaja akasema, mimi nikija nikirudi, kama nilipanga kustaafu na umri wa miaka 34 nitastaafu na umri wa miaka 36, yani nitacheza miaka miwili zaidi.
Ataongeza.
Kukaa ndani bila mpira kumeniumiza. Akatoka siku nyingine Van Dijk akazungumza akasema, of course hili janga linatuumiza, hatuna jinsi ya kwenda kufanya vyovyote, lakini tunawamisi nyinyi mashabiki. Yani anawaambia mashabiki wa Liverpool tunawamisi kwa kiasi kikubwa sana. Inaonyesha namna gani ambavyo wana michezo mentally, physically wameathirika na hili janga.
Naam, bila shaka mmeweza kulitolea ufafanuzi, lakini na uhakika hili ambalo linazungumzwa leo hii linaweza likarudi na maswali mengine pia. Amezungumza Howard pale, lakini maswali ambayo yanaweza kurudi, bwana Ibrahim Class Mawe akupigana akashushwa. Utapewa orodha ya mabondia sio nje, utapewa orodha ya mabondia wa Tanzania kwamba kuna mabondia ambao hawakupigana au walienda kupigana na mabondia wenye uwezo mdogo zaidi ambao hawapo kabisa huko na wakashushwa.
Ambao hawaku uwezo mdogo.
Hili linakuja na nadhani kwamba siku topic hiyo tunairudisha, itabidi tuwepo sisi wawili ili tuweze kuzungumza na
Hiyo, lakini inaweza ikawa na mantiki. Kuna wakati inaweza ikawa na mantiki.
hilo
Kama kuna mapambano yanaendelea. Mimi nikipambana na mtu ambaye yuko ana degree, alafu wewe ukaenda kupambana na mtu ambaye darasa la 4. Wewe sio shida wewe ukishushwa, hata kama ukimfunga ukimpiga.
Kwa hiyo wewe unataka uitwe, utaki kuitwa Ally Mayay, unataka uitwe dokta. Jina lako litaki.
No, yani nasema unapambana na mtu wa ranki gani? Ukipambana na mtu wa ranki ya chini, mimi nikapambana na mtu wa ranki ya juu. Alafu hata mimi nikatoka sare, alafu wewe ukashinda. It's obvious mimi nitakuwa nimekushinda tu.
Naam, unaweza ukajua au ukaona jinsi gani ligi itakuwa ndefu sana katika hilo, na hii inatupa fursa sasa ya kwenda katika matangazo, kisha tutarejea. Ni Mshikemshike Viwanjani. Naam, tumerejea ndani ya studio na kama ambavyo tumezungumza pale awali kwamba mada yetu leo hii inahusiana zaidi na ile hali ya COVID-19, jinsi gani imeathiri wachezaji hapa nyumbani Tanzania na kwinginepo ulimwenguni, na kwa jinsi gani pia imeathiri mapato katika michezo. Na tumeweza kuangalia katika michezo soka, tumeweza kuangalia pia ngumi, lakini kwa sasa Rais wa Shirikisho la Mpira wa Kikapu nchini Tanzania Phares Magesa ni miongoni mwa watu ambao walichukua hatua mapema baada ya serikali kutangaza kuzuia mikusanyiko ikiwamo shughuli za michezo. Faris, hebu tueleze kwa upande wa kikapu Tanzania, COVID-19 imeathiri vipi ligi?
Kwanza kabisa, mara baada ya gonjwa hili kulipuka, shirikisho la mpira wa kikapu duniani yani FIBA lilitoa maelekezo kwamba michezo yote na matukio ya michezo yasimamishwe, ikiwa ni pamoja na mikutano na mikusanyiko ambayo sio ya lazima. Kwa hiyo hilo lilifanyika na baada ya muda mfupi tukapokea maelekezo pia ya serikali ya Tanzania kupitia Baraza la Michezo la Taifa, baadaye Kamati ya Olympic Tanzania, wote wakatuelekeza tufanye hivyo hivyo. Kwa sisi kama shirikisho tulitii maelekezo hayo ya serikali na tukaelekeza vyama vyetu vya mikoa pamoja na vyama shiriki ili viweze kutii yale maelekezo ya serikali, lakini pia maelekezo ya shirikisho la mpira wa kikapu duniani. Kwa hiyo kuangazia ngazi ya kimataifa, walishachukua hatua za kusimamisha matukio yote ya kimataifa. Tulikuwa na mashindano kadhaa ya kimataifa, tulikuwa tuna maandalizi ya kwenda katika mashindano ya under 18 boys and girls ya zone 5 ambayo ni qualifier for Afrobasket. Kwa hiyo yote tumesitisha, ambayo vijana wetu sasa hivi ilitakiwa wawe kambini timu za taifa. Basketball Africa League nadhani unafahamu ilikuwa ianze Machi, nayo imeahirishwa. Kwa hiyo effect kwa upande wa kimataifa ni kubwa. Lakini ukija kwa upande wa ndani ya nchi sasa, sisi kama shirikisho tulichukua hatua hizo na tukaongea na vyama vyetu vya mikoa na tukawaambia wasitishe ligi za mikoa ambazo tayari zilikuwa zinaendelea. Kwa hiyo hilo ni moja ambayo tulichukua, ligi za mikoa sasa zimesitishwa, tunaita RBA, ambao kama unafahamu ligi zetu sisi zinavyoendeshwa Ni kwamba tunaanza katika mfumo wa mkoa, alafu baadaye unakwenda mfumo wa ngazi ya kanda, baadaye unakwenda kutafuta klabu bingwa ya taifa. Kwa hiyo ukiangalia mashindano haya yote yameahirishwa, ambayo yalishaanza toka mwishoni mwa mwezi Februari. Kwa hiyo yameahirishwa, yamesimamishwa kwa sasa. Kwa hizo ni athari za moja kwa moja, kwa maana ya kalenda yetu itaathirika. Tulikuwa na mashindano ya muungano hapa yalikuwa yafanyike kuanzia tarehe 19 mpaka 26 na yalikuwa yafanyike hapa Dar es Salaam. Pia yote tumeyaahirisha sasa hivi. Shirikisho la mpira cup tuna ligi, tuna mkutano mkuu wa shirikisho ambao ilikuwa ufanyike kesho kutwa hapa Dodoma.
Naam, Faris.
Pia tumeuahirisha. Sasa ukiangalia mkutano ule pia ulikuwa ujadili mambo mengi, kufanya mabadiliko ya katiba ya TBF kupitia mpango mkakati mzima wa shirikisho.
Okay.
Yote haya tumeahirisha. Kwa hiyo ukiangalia athari za moja kwa moja ziko nyingi.
Naam, Faris, katika hili umegusa jambo muhimu sana. Tuliangalia nchi nyingi sana duniani ambazo zilikuwa zinashiriki michuano, zilikuwa ziende shiriki michuano ya Olympic kule Tokyo zikijiandaa kwa mara ya mwisho. Athari kwa ambayo FIBA imeipata kutokana na michuano hiyo ya Olympic kusogeza mbele, hasa kwa upande wa mpira wa kikapu ni ipi?
Athari ni nyingi. Kwanza qualifier zote zile ambazo zilikuwa hazijamalizika zote zimeahirishwa. Kwa maana hiyo, kwa hiyo nchi ambazo zitakuwa ziende kwenye qualification zote zimeshindwa kwenda Afrika, Ulaya na mabara yote kwa ujumla wake.
Naam, Phares Magesa huyo rais wa shirikisho la mpira wa kikapu nchini Tanzania TBF, akizungumza yale ambayo yameenda kwenye upande wa mpira wa kikapu. Lakini pia turejee kwa sababu COVID-19 kwa kweli ni balaa siku hadi siku, na muda mrefu au muda sio mrefu uliopita, mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Ivory Coast na klabu ya Chelsea Didier Drogba ameungana na wachezaji wenzake Samuel Eto'o pamoja na Demba Ba kuhusiana na kupinga kauli ambayo ilitolewa na maprofesa hawa madaktari wawili wa Ufaransa wakisema kwamba chanjo ya majaribio ya COVID-19 ianze kufanya majaribio yake katika bara la Afrika. Drogba amesema kwamba bara la Afrika sio mahabara ya kuweza kufanya kitu hiko, lakini yeye na Eto'o pamoja na Demba Ba wakiungana kuwaomba marais wa Afrika wasikubaliane na jambo hili kabisa, kwani Afrika sio maabara, na hata ukiangalia idadi ya waathirika wengi wako Ulaya kuliko barani Afrika. Kwa nini chanjo hiyo ianze au ije kufanyiwa majaribio hapa?
Wana mantiki. Mantiki yao ni kwamba yani hii ni hatua ya majaribio. Kwenye majaribio huwa kuna ile wanaita yani trial and error. Yani unajaribu ili aidha upatie au ukosee. Kwenye majaribio huwa kuna kupatia au kukosea. Unaweza ukapatia au unaweza ukakosea. Sasa hiyo yenyewe katika masuala ya afya ni moja kati ya vitu ambavyo vinatakiwa kuzingatiwa. Sisi tunao wataalamu wetu hapa, madaktari ambao siku zote ambao tumekuwa tukifuata maelekezo yao. Kwa hiyo tunaamini katika hizi hatua ambazo zilikuwa zimechukuliwa, katika zinazungumzia kama nchi yetu za Tanzania, katika hatua zote zinazochukuliwa hapa nchini, tunaamini kwamba wataalamu wetu watakuwa wamezingatia hilo, kwamba wao ni wataalamu.
Ndio.
Kwa hiyo maelekezo yote ambayo tunayapata ni vitu vingi ambavyo wameweza kuviconsider. Kwanza maslahi ya taifa kabla ya kuangalia vitu vingine. Kwa hiyo it's obvious walichokizungumza kina Drogba pamoja na Samuel Eto'o, nafikiri kina mantiki. Kwenye majaribio huwa kuna kupatia kukosea, lakini kuna kingine kuna tunajadiliana hapa kwamba kwenye hizi ndio sisi wataalamu, lakini kwenye dawa zozote zile kwa mara ya kwanza huwa baadaye zinaweza zikawa na wanaita side effect. Yani baadaye, kwa sababu itategemea ita react vipi kwenye mwili wako, lakini huko baadaye panaweza pakawa na madhara mengine. Sasa kwenye majaribio huwa kuna hatua hiyo kwamba inaweza ikatibu sasa hivi, lakini baadaye ikawa na madhara, kwa sababu ndio sababu dawa zote zamani ilikuwa tunakunywa hivi chloroquine zipo. Chloroquine.
Nasikia zimekuwa lakini za maji sasa hivi, za maji.
Lakini za maji, chloroquine. Sasa zamani kwa chloroquine, lakini kadiri miaka inavyozidi kuendelea, wale wadudu wale kama whether ni virus au bakteria huwa wanabadilika kulingana na hiyo. Kwa hiyo na hata dawa pia zinabadilika. Kwa hiyo kwa hii hatua ya kwanza it's obvious lazima itakuwa haiwezi kuwa kamilifu. Kwa hiyo huko mbele ya safari watakuwa wana develop kulingana na mahitaji. Kwa hiyo walichokizungumza Drogba pamoja na Samuel Eto'o nafikiri ni kitu ambacho kina mantiki.
Lakini ukiangalia Eto'o na Drogba wameongea, na ukiangalia maneno ambayo yalikuwa yanatoka si ya hadharani, sio ya kuzungumza hivi kwamba wamekasirishwa kwa kiwango ambacho kwamba hawajaweza kuvumilia kuyaweka yale ndani, na wakichukulia kwamba wao ni mabalozi wa Afrika wengi, ni watu ambao wakisema kitu generation tofauti zinawasikiliza.
Of course mabalozi wao.
Kwa nini haijachukua muda mrefu wameamua kulivalia njuga, lakini wameliweka katika upande wa ubaguzi zaidi?
Ya kwanza Ukiwazungumza moja kati ya watu ambao maarufu Afrika, ukienda tukiwataja utawataja Eto'o, utamtaja pia Didier Drogba kwa athari ambayo ameiacha hasa kwa wanamichezo. Lakini hili ni swala ambalo limegusa zaidi jamii, ni swala la kidunia, kwa maana unaandaa tiba ambayo inaweza kwenda kujaribiwa, lakini ukianza kuassess tiba imefanyika, imegundulika nchini Ufaransa, katika miongoni mwa nchi ambazo zinatoka bara la Ulaya zilizoathirika zaidi, ukitaja nchi tatu, Ufaransa nayo imo, utahitaja Italy, Hispania pamoja na Ufaransa nayo imo.
Italy.
Sasa kama Ufaransa imeathirika, ni vyema zaidi hawa watabibu wakatafuta baadhi ya watu ambao watakuwa tayari kujaribiwa, ambao tayari wameathirika ndani ya nchi ya Ufaransa wakaijaribu. Lakini mwisho wa siku unapokuja kwenye swala letu sisi, ni swala ambalo lipo chini ya Wizara ya Afya, tuachie wao, kama litakuja watakuwa na maamuzi bora zaidi kwetu.
Naam, Wizara ya Afya ndio wanaweza wakatupa lile ambalo litakuwa na maamuzi bora kabisa. Na sisi hapa leo hii ndio tunafikia tamati ya uchambuzi, Ally Mayay pamoja na Rashid Seif. Lakini kwa Mshikemshike Viwanjani basi tumalize na pita pita za Kabombe. Leo anakuletea sehemu ya tatu na ya mwisho katika mahojiano yake na Mohamed Kampira, ambapo leo hii anaelezea namna walivyopata sare na Yanga baada ya kuambiwa mapema na mtaalamu wao kwamba watapata sare. Lakini pia anazungumzia mchezo wao na Simba ambao ulisababisha uwanja wa Mkwakwani kuwekewa fensi.
Tulikuwa tunacheza na Yanga. Wakati ule unajua Dar es Salaam.
Mkwakwani, Dar es Salaam.
Wakati ule watu wanacheza yani mnatoka kwenye vituo mnakwenda kwenye sita bora pale Dar es Salaam.
Ndio.
Tulivyofika Dar es Salaam ikawa mechi, lakini mechi mbili mbili. Tukacheza mechi ya kwanza ikawa ni sare. Wataalamu walikuwa wapo siku zile.
Yeah, wataalamu walikuwa wako vizuri.
Wataalamu walikuwa wapo. Mechi ya pili ikawa tukipoteza ule mchezo sisi tunapoteza dira. Lazima tupambane nao, lakini mechi ilikuwa kidogo ina utata kidogo. Mechi na utata, unajua tena mambo haya ya vurugu vurugu, kamati na vurugu vurugu zingine.
Kamati kamati.
Katika kucheza tukaambiwa mechi ya leo kila atakavyokuwa itakuwa ni sare tu. Kitu ambacho na sisi kinatuombea, na kweli mechi ilikuwa ngumu. Tukacheza kama dakika 10 Yanga wakatufunga goli moja.
Unakumbuka mfungaji pengine?
Wa Yanga kwa kweli sikumbuki. Muda kidogo. Tukarudisha, wakatufunga la pili. Tukarudisha, wakatufunga la tatu. Lakini muda wenyewe nao ulikuwa si mzuri na mechi ilikuwa kwa kweli ni ngumu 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 sana. Lakini hatimaye tukarudisha goli bado kama dakika 10 hivi. Lakini nikajua watu walikuwa wapo miaka hiyo.
Mafundi wapo.
Tukapata balaa ya kupigiwa penalty sisi dakika ya kama bado dakika 3 hivi. Sasa hebu imagine mechi ngumu, alafu dakika 3 watu wanapata penalty. Tukajua leo tumeondoka tu, na malengo yetu yale ya kuwa angalau washindi wa pili tumeyapoteza. Mpira ukawekwa, akaja Mkambi. Mkambi akaweka, siku zile Mkambi jenerali bwana, jenerali kweli kweli alikuwa. Basi ule mpira ukaenda kupiga mwamba ukatua karibu ya center. Nikaukamata mimi nami nikaondoka kwenda kwao sasa, kama watu wanafukuza mwizi vile. Nilivyofika eneo na mimi nikapiga mpira ukaenda tena kwenye mwamba tena. Huku umepiga mwamba ukaja huku ukapiga mwamba, mpira kurudi katikati, mpira umekwisha. Kwa hiyo unaweza kuona mpira kwanza ulikuwa na ladha na ushindani ulikuwa mkubwa. Hizo ni mechi ambazo zinakumbukwa, lakini kubwa jingine ni mechi ambayo tulicheza hapa Mkwakwani kati ya Coastal na Simba.
Mwaka gani hiyo ilikuwa?
Hiyo nafikiri ni miaka ya 80 na 80 kama sikosei.
Naam.
80 kama sikosei. Simba walikuwa wanatoka zao Brazil.
Brazil.
Walienda kuweka kambi Brazil, kwa hiyo wakawa wanakuja hapa na mtindo wao wa diagonal samba ule. Kwa hiyo samba lilikuja kufunguliwa hapa.
Kwani.
Uwanja huu katika kumbukumbu zangu unaona haya mabomba ambayo yamewekwa haya. Haya yamewekwa baada ya tukio hilo. Kwa sababu hapa tuliposimama kwenye mstari hapa ndio watu walipokuwa wamefika. Kwa hiyo ina maana watu walikuwa wametoka kule kwenye viti mpaka kufikia hapa. Walikuwa ni watu ambao wamekuja kuangalia mechi. Sidhani kama kitu hicho kitatokea labda mimi baada ya kufariki.
Naam.
Lakini kwa kizazi chetu hiki sidhani. Hebu imagine uwanja ujae kuanzia kule mpaka hapa.
Kwenye line.
Watu ni kwamba wewe ukianguka unaangukia watu.
Kwa hiyo watu walikuja kuangalia diagonal samba jinsi linavyochezwa na vijana wa Coastal Union. Kwa hiyo tuliweza kutoka sare, lakini waliitafuta ile sare. Sare ilitafutwa, Mogela alifunga goli, manake halijulikani goli la namna gani. Unajua marefa mimi naweza kusema wana mapenzi ya toka zamani, kwa hiyo kidogo kuna mtihani bado.